Kabisa kwamba mimi sina umuhimu ndani ya timu, kwa sababu Mgema siku zote ukifanya nini, ukimsifia pombe huwa anafanya nini, anaiongeza maji. Che Malone Fondoh anarudia hili kosa kwa mara ya pili.
Sawa sawa. Pengine kwa kile ambacho amekionyesha Ahoua na lawama ambazo alikuwa anapewa, kwa namna gani ameongeza ama kupunguza zile lawama ambazo kimsingi siku zote zinatolewa kwake?
Insachi au ni mchezaji mdogo, ni mtoto mdogo sana, sawa, umri wake ni mdogo. Kwa hiyo kikubwa anachotakiwa kufanya, umeelewa bwana, sisi mashabiki tunatakiwa tumpe support, umeelewa, lakini sio kumbezabeza. Akikosea tayari, akikosea kelele, yule tunazidi kumtoa nini, kumtoa mchezoni, umeelewa? Alafu anachocheza yule anacheza direct football, sawa, hana mambo ile ya doji doji. Sasa sisi tunataka namba 10 acheze namba 10 ile tunataka mara kaupanda mpira mara zizu style, ndio kinachosababisha sisi tumuone kama nini, kama achezi kitu, lakini yule mtoto anacheza kufuatana na maelekezo nini, maelekezo ya mwalimu.
Sawa sawa. Safari ya robo fainali imerahisishwa kwa asilimia ngapi baada ya hiki ambacho leo wamekipata kwenye mchezo wa leo?
60% mpaka sasa hivi.
Asilimia 60.
60%.
Bado 40. Ugumu unauonaje?
Ugumu ni mkubwa kutokana na aina ya timu tulizokuwa nazo. Umeelewa? Aina ya timu tulizokuwa nazo zote ni intermediate nini? Intermediate team. Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia unakuta moja kwa moja mashindano yanakuwa nini, yanakuwa magumu kutokana na aina ya timu tulizokuwa nazo. Timu ni ngeni kwetu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tunasomana. Kama hao unaona wamefungwa mechi ngapi? Mechi mbili. Na maana mechi ya leo kwa ilikuwa do or die. Wakipoteza leo ina maana wametoka wapi? Wametoka mchezoni kwenye mashindano, na ndio maana umeona wamefanya fujo baada ya kufungwa goli dakika za mwishoni kabisa. Kwa hiyo ina maana wale tayari wameshafanya nini? Wameshamaliza. Lakini kikubwa viongozi wetu, kuna kitu niliongea kama unakumbuka, niliongea kwamba kulea mimba sio kazi, kazi ni kumlea nani? Kumlea mtoto. Au kuoa mke sio kazi, kazi kumtunza. Sasa sisi tumesajili wachezaji bora, lakini jinsi ya kuwalea wale wachezaji ndio kitu kinachofanyika kinachopelekea kushinda. Kwa sababu ukiangalia wachezaji wote wamekuja na viwango vyao, lakini kile kile kilichotokea misimu mitatu nyuma bado kinaendelea kufanya nini? Kujirudia. Yaani timu inaanza kupotea taratibu taratibu. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa walee wachezaji vile inavyopaswa.
Na nyie mashabiki msikosoe sana, au sio?
Umeelewa? Na mashabiki kukosoa, mashabiki ndio kazi yake. Kazi ya mshabiki ni kukosoa na kushangilia. Ukipatia anashangilia, ukikosea lazima atafanya nini? Atakosoa. Huwezi kumzuia mshabiki. Nembo kubwa, mwandishi wa habari.
Hauwezi kuzuia,
Huwezi kuzuia mshabiki kukosoa.
lakini lawama zikizidi.
Lawama zikizidi, mchezaji unamtoa mchezoni. Mfano angalia Joshua Mutale sasa hivi. Yaani unaona kabisa ametoka wapi? Ametoka mchezoni.
Sawa. Januari dirisha la usajili kwa upande wa kimataifa, lakini kwa Bongo tayari limefunguliwa. Pengine maeneo gani ambayo viongozi wana ulazima wa kuongeza nguvu?
Namba 10. Yaani sisi hatuna namba 10, ndio maana angalia aina ya magoli tunaofunga. Magoli yetu mengi yanakuwa set piece au ya pululu mpalala. Yaani yale magoli tuliozoea sisi. Yaani zinapigwa pasi tunaingia pale mpira unapita kwenye njia. Magoli hayo bado. Kwa hiyo namba 10 sisi bado. Umeelewa? Namba 10 bado. Huyu mchezaji wangu ukimwangalia ni mzuri sana akitokea pembeni. Lakini namba 10 bado. Namba 10 anatakiwa mchezaji ambaye tayari ameshacheza sana, tayari akili yake inakuwa imefanya nini, imekomaa. Kwa hiyo anajua mpira huu nikupitisha hapa, unaenda kumkuta fulani. Namba 10 huyo sisi bado hatuna.
Kwa hiyo waongeze nguvu hapo kwenye namba 10.
Tuongeze 10 kwenye eneo la namba 10.
Mpanzu kuna namna anaweza kuja kutibu ile shida ambayo mko nayo pale mbele,
Mpanzu anakuja kutibu hilo tatizo. Na ndio maana tunaomba dirisha leo linafunguliwa, sawa, Mpanzu atakuja kuanza kazi tarehe 16 17.
kwa maana amecheza ligi, lakini kimataifa mpaka Januari, si ndio?
Kimataifa mpaka Januari. Bwana asante.